Karibu mdau wetu wa YouTube. Usisahau ku like, ku comment, lakini kusubscribe hii akaunti yetu ili uendelee kuwa wa kwanza kuzipata habari zetu. Leo tunakuletea tafsiri ya ndoto za kukojoa kitandani. Ndoto za kukojoa ni ishara ya kupoteza pesa katika mambo ya kipuuzi au njia ya haramu. Vile vile ni ishara ya ndoa kwa mtu ambaye hafai kuolewa au asiyempenda, kulazimishwa kufunga ndoa. Ukiota unakojoa mara kwa mara ni ishara ya kupata kipato chako kila siku. Yaani ukiwa kwenye ndoto, ukiwa unaota unakojoa mara kwa mara, basi hiyo ni ishara ya kupata riziki yako kila siku. Pia ukiota unabana mkojo mara kwa mara, hiyo ni ishara ya kwamba kipato chako kitakuwa hafifu. Hali kadhalika ukiota unataka kukojoa na mkojo hautoki, ni ishara ya kwamba utakuwa yani unafanya kazi au maamuzi yako yasiyo na yanakuwa yana busara, yani maamuzi yako yanakuwa sio ya busara. Na endapo ukaota ukiwa unakojoa sehemu ambayo hauijui, iwe katika nyumba, hoteli au mji, ni ishara utafanya uhusiano wa damu katika sehemu hiyo. Ukiota umejikojolea kwenye nguo ya ndani chupi, ni ishara ya kupata mtoto mpya kwenye familia yako. Ukiota unakojoa kwenye bahari, hiyo ni ishara ya kwamba utakamatwa kwa kutolipa kodi au deni au kutokuwa na fedha zako kusaidia watu yani. Na ukiota unakojoa bondeni, hiyo ni ishara ya kupanuka kwa uzazi wako au kupata uzazi ikiwa ulikuwa huna mtoto. Kwa hiyo unapokuwa unakojoa pia kwenye ndoto, inabidi utambue umekojoa katika mahala ipi ili uweze kutambua hiyo ina maana gani.